Habari za mchana ndugu waandishi wa habari.
Nzuri.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linapenda kuwapa taarifa ya mwezi wa tatu kulingana na kazi mbalimbali ambao wamezifanya zikihusisha operation ambazo zimefanyika katika kipindi cha mwezi wa tatu na mwezi wa nne kwa tarehe za mwanzoni. Kwa kuendelea kushirikiana na wananchi, jeshi la polisi limeendelea kupokea taarifa mbalimbali fiche na kuweza kuzifanyia kazi, ambapo jumla ya watuhumiwa 168 wamekamatwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya uwizi, uporaji wa pikipiki pamoja na mauaji. Lakini katika operesheni hiyo juu vitu vifuatavyo vimekamatwa ambavyo ni nyaya za kopa bunda 3, ndoo za rangi 130, rangi mix point 4, beti moja ya aina ya boda ni N40, pikipiki 4 za aina ya Sunrg pamoja na King Lion. Lakini tumefanikiwa kukamata simu 4 aina ya Itel, Cocktail pamoja na Tecno. Kuhusiana na mali hizi ndoo 130 za rangi zilizoibiwa ni mali ya kampuni ya Kichina ambayo inafahamika kwa jina la CCECC ambao wanatengeneza barabara ya kutoka Njombe kwenda Ludewa, ambao thamani ya ndoo hizi za rangi ni shilingi milioni 26. Lakini kwenye upande wa mota zilizokamatwa zote mbili zina thamani ya shilingi milioni 3. Lakini vile vile mwezi uliopita tulikamata jumla ya mota 20 za mashine za kusaga. Lakini katika kipindi cha mwezi wa tatu tumeongeza zingine mota 2 na watuhumiwa tutawafikisha mahakamani. Lakini jeshi la polisi limemkamata mtu anaitwa Edwin Clement miaka 52. Huyu ni Mbena mkazi wa National Housing ambaye ni mfanyabiashara akiwa anauza vipodozi vilivyopigwa marufuku kopo 49. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Pia tumemkamata mtu anaitwa Edison Kasanga miaka 32, Mbena, huyu ni mkazi wa mtaa wa Wikichi akiwa anajihusisha na kufanya shughuli za tiba mbadala au tiba asili au uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali. Kwa hiyo naye tutamfikisha mahakamani. Lakini pia jeshi la polisi limekamata watu wanne ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu. Watu hao ni Abduli Mkunga, huyu ana miaka 22, Mbena, Dalali Azaki, huyu ana miaka 24, Mbena, Alex Mboka miaka 23, Mbena, na Frank Nyato miaka 27, Mbena, hao wote wakazi wa Makambako. Baada ya kuwapekua tuliwakuta wakiwa wana tairi moja mpya ya gari kubwa yenye thamani ya shilingi 700,000. Lakini katika mafanikio mahakamani, jeshi la polisi limepata mafanikio kwa kesi zifuatazo. Kuna kesi ya kwanza ambayo ni mada kesi 2759 mwaka 2024. Hii ilikuwa ikimhusisha mtuhumiwa ambaye anaitwa Riziki Marco Ndulundu. Yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la kumuua mkewe huko katika kijiji cha Isindagosi Italahumba wilaya ya Wanging'ombe. Lakini mtu mwingine ambaye jeshi la polisi limepata mafanikio ya kufungwa ni mtu ambaye anaitwa Nicolaus Haule aliyehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mwanafunzi wa shule ya sekondari Uliwa huko wilaya ya Njombe mjini. Hii ni kesi namba 13 ya mwaka 23. Lakini kwa upande wa usalama barabarani, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata madereva mbalimbali wapatao 5601 ambao wamefanya makosa mbalimbali. Kati ya hawa madereva ambao walikamatwa na kulipishwa faini kwa makosa mbalimbali walikuwa ni 5698. Waliofikishwa mahakamani ni madereva wawili na dereva mmoja tumemfungia leseni yake kwa kutokana na ajali aliyoifanya. Lakini kwa upande wa usalama barabarani tunaendelea kuelimisha madereva juu ya matumizi sahihi ya barabara, lakini tumeendelea kutoa maelimu mashuleni juu ya uvukaji wa wanafunzi katika vivuko mbalimbali, Na tunaendelea kusisitiza kwamba elimu yetu tuliyoitoa imekuwa na mafanikio makubwa, kwani ajali kwa mkoa wa Njombe zimeshuka, na tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuachana kwanza na matukio ya uhalifu. Mhalifu yoyote ambaye au mtu yoyote ambaye anajihusisha na matukio ya uhalifu tutamchukulia hatua, na hii itakuwa ni kwa fundisho kwa wale wengine wote ambao watakuwa wanajihusisha na matendo ya namna hiyo. Lakini tunaendelea kusisitiza, bado tuna changamoto ya makosa yale ya ukatili wa kijinsia ambayo ingawaje yanashuka, lakini tunaendelea kutoa elimu kupitia kwa wakaguzi kata ambao wamefika katika kata mbalimbali na wanatoa elimu zao, na tunawatumia viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia ili Njombe iwe salama katika wakati wote.